Fursa zilizopo Ileje ni nyingi, na kwanza ukizingatia tuko mpakani mwa nchi tatu, nchi mbili. Tunapakana na Malawi, lakini pia tunapakana na Zambia. Kwa hiyo hiyo tu kwanza ni fursa ya kwanza. Lakini ya pili, kuna maeneo ambayo tayari wametuambia wamepima. Kuna viwanja ambavyo vimepimwa kwa ajili ya viwanja vya biashara na makazi ambao tunaanzia Tunduma kuja huku pale Mpemba. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wenzetu ambao wanaweza wamefika au hawakupata nafasi hii. Naomba niwajulishe kwamba Ileje kuna fursa nyingi. Lakini pia kama kikundi tumekubaliana tutazibainisha, lakini pia tutaziweka kwenye mtandao ili tuweze kukaribisha wageni wengi waje Ileje. Lakini pia tumekubaliana hapa kwamba lazima tukumbuke nyumbani. Kama wewe umetoka Ileje, basi jenga na Ileje ili tuweze kukumbuka kama wenzetu ambavyo wanafanya. Kwa mwisho wa siku huko tunakokuwa tunafanya kazi maeneo yote hayo, mwisho wa siku Mungu akikuchukua lazima akurudishe nyumbani. Kwa hiyo ninawashukuru sana na nyinyi ambao mmekuja hapa na mmesikia. Niwakaribishe wana Ileje na watu wengine ambao wajua kabisa kwamba Ileje kuna fursa. Kuna fursa za kilimo. Hapa tumeambiwa kuna kilimo ambacho kinalimwa huku cha iliki. Kilo moja ni 32,000. Kilo moja ya iliki. Lakini unalima, unaweka mbolea, unasubiri kuvuna tu. Kwa hiyo ni fursa ambazo zipo. Kuna paleto ambazo pia tumeambiwa ukienda nchi nzima hii iliki inalimwa Ileje tu. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji ili waweze kulima, wale wakulima, kwa sababu ni zao ambalo kwanza linapendwa na halafu ni adimu. Kilo ni 32,000. Haijawahi kutokea. Hakuna zao lolote ambalo utalima ukapata bei hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe sana wale wakulima wapate fursa maeneo mbalimbali. Kuna Ulambya na Undali. Ili kinalimwe Undali. Kwa waende kule.
Ukiangalia industry ya kushona ni industry ambayo ni wide sana, na hivi leo na ukishaianza huwa inakuwa kulingana na kipindi ambacho wewe unaweza kujizatiti kwenye production. Nikaona fursa hiyo ni kubwa zaidi kwa sababu inagusa jamii moja kwa moja. Lakini issue nyingine nikawa nimezungumzia upande wa labda wa mashine hizi za kuchakata mazao. Nikawa nimejaribu kuangalia mashine za kuweza kukamua mafuta ya kula. Mafuta ya kula haya ni fursa kubwa kwa sababu huku kuna kwenye ukanda wa huku kuna mazao mengi yanakubali ambao ni kama vile alizeti, soya, nikaangalia ufuta, nikaja nikaangalia iliki, kuna nini, kuna karanga. Kwa hiyo nikaona tuna fursa kubwa ambao watu wengi wakiitumia hata kwenye kuchakata mafuta ya kula, kuuza kama mazao kwenye kilimo, nadhani watu wengi wanaweza kubadilisha mindset zao na kwenda mbali zaidi. Lakini pia kuna issue ya kupaki chakula kama unga vile, kupaki mahindi. Naona ni kitu ambacho pia kinaweza kanyanyua jamii kwa ujumla. Lakini issue nyingine ni mlango huu wa boda ya Malawi na Tanzania. Ni mlango mkubwa sana, lakini tumeruhusu wageni wanatoka Malawi wanaenda kutafuta vitu mkoa Tunduma, lakini wameacha kufanya manunuzi hapa Isongole, ambapo ilikuwa ni fursa kwamba serikali iangalie kwa jicho pana kwamba ni kwa nini watu wavuke hapa alafu wapite hii boda waende boda nyingine kwenda kutafuta mahitaji. Vitu vingine ni kuweza kuendelea tu kuipa tu jamii elimu kulingana na kipindi ambacho tupo na watu kutumia mitandao vizuri. Na issue nyingine ambayo nilikuwa nimezungumzia ni kuweza kuipromote wilaya katika social media vizuri ili kwamba iweze kufahamika, kwa sababu ukiangalia yani trend ya kufahamika kwa wilaya yetu iko chini sana. Kwa hiyo nadhani watu wengi wakitumia media vizuri na wakatumia zile techniques ambazo zinatumika kwenda kuposti na kuboost kwenye mitandao, wilaya itaweza kuonekana na watu wengi wakaifahamu.